Ningependa ni kufundisha kitu kitakachokusaidia, okay? Mambo kadhaa ambayo nataka ni kufundishe. Sikiliza hadi mwisho. Namba moja, kitu cha thamani zaidi mbele za Mungu ni muda wako mbele zake, moyo wako mbele zake, akili zako, roho yako na nguvu zako. Ndio maana maandiko yanaweka wazi, mpende sana Bwana Mungu wako kwa hayo mambo niliyoyataja. Huwezi ukampenda Mungu ambaye humpi muda wako, humpi nguvu zako, humpi moyo wako, akili zako. Huwezi kusema unampenda. Lakini pia lazima tujifunze, tusimpe Mungu vitu ambavyo hatuhitaji. Hata kama utatoa 500,000, milioni 20, kama ni hela ambayo ulikuwa uhitaji, ni mabaki mbele za Mungu, maana yake haipokelewi. Niliwahi kuambia sadaka sio kiasi, unatoa kwa moyo au umetoa kwa sababu ndo kimebaki. Kuna watu sadaka zao ni chenchi chenchi, Jumapili anakusanya kusanya tu. Hizo ndo sadaka ambazo hazihitaji yeye mwenyewe. Yaani unamtolea Mungu kitu ambacho uhitaji. Kuna watu ili aende kanisani ni akose cha kufanya. Hiyo sio ibada. Hiyo sio ibada. So Mungu anahitaji kitu kinaitwa ibada. Ibada. Ukitaka kupatana na Mungu ni hapo tu, kumwabudu. Na kumwabudu ni hayo mambo yote niliyotaja. Huwezi ukasema unamwabudu Mungu usiyempenda. Huwezi ukasema unamwabudu Mungu ambaye unamtolea vitu ambavyo we mwenyewe huvihitaji. Ukikosa cha kufanya ndio unaenda mbele za Mungu. Hakuna excuse ya ibada. Ndio maana kuna watu watakwambia, wewe unajua nilikuwa na wateja. Yaani ukishafika kiwango, yani sababu ya kuwa na wateja kwako, yani unaona kabisa kichwani ina make sense kutoenda kanisani, kutoabudu. My friend, yani tunahitaji kumtafuta sana Mungu. Kwa sababu ulikuwa na option mbili, kuchagua Mungu au kuchagua kazi. Umechagua kazi. Kwa hiyo nikwambie, muda wa kazi upo. The problem, tunachokithamini ndicho tunachokipa muda. Unajua mtu akikwambia sina muda, maana yake hana priority na wewe. Muda upo, masaa 24, kwani wewe yanapunguzwa? Muda huwa upo. Ukiona mtu anakwambia hana muda, maana yake muda huo kuna kitu kingine cha maana zaidi. Ndicho tunachokifanya kwa Mungu wetu. Tuna mambo mengine ambayo ni ya maana zaidi kuliko Mungu. Sasa sehemu ya pili, ukija ukitaka msaada wa Mungu, umenielewa? Kanuni iko moja. Mahitaji yote unayohitaji mbele za Mungu yanategemeana na ibada unayompa. Hiyo ndo funguo ya kupata mahitaji. Ndio maana kwenye Mathayo 4 kuanzia 8 mstari wa 8 na kuendelea, Shetani alimwambia hivi, naweza nikakupa fahari zote hizi, kwa sababu watu wengi, adui anasema naweza kukupa fahari zote hizi unazoziona, lakini kama tu utaniangukia, utanisujudu, utaniabudu. Maana yake ibada ni njia ya kupokea kutoka katika spirit realm, katika ulimwengu wa roho, kutoka roho yoyote, awe Mungu au shetani. Utajuaje? Hakuna namna shetani anaweza kufanya hizo janja janja. Mfano mtu unasikia mtu kawa tajiri kwa mali za kichawi, kishirikina, huyo mtu lazima afanye ibada, na moja ya alama ya ibada ni sadaka. Ndio maana atamtoa mtoto wake. Wanaanzaga polepole kwanza. Unadhani watakuomba mtoto? Hapana, anaweza kukwambia atatoa kuku. Polepole, polepole, tap tap, baadaye mtoto, baadaye baadaye vile vya samani wameweka huko juu. Vyote kila unapotoa unafanya ibada, una boost kitu kwenye ulimwengu wa roho kinafunguka. Ngoja nikwambie, hiyo ibada ni njia ya kuunlock miliki zako zote ambazo Mungu amekupa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nyota yako, kwenye nafsi yako. Kumbuka nafsi ni mtu wa ndani pia. Okay? So nafsi yako ndio ambayo ndo nyota imebeba hivyo vitu. Ili iweze kuwa unlocked, kitu ambacho kina unlock vile vitu ulivyopewa na Mungu. Ukiachana na imani ni ibada, kwa sababu ibada pia inaonyesha imani yako kwa Mungu wako. Umenielewa mpaka hapo? Sasa lazima ujue hili jambo. Lazima ufahamu hiki. Watu wengi wamefeli kumpa Mungu ibada.
Ila bado wako na maombi, Baba naomba unisaidie nyumba, naomba unisaidie kiwanja, naomba unisaidie mke. Ulitakiwa utafute mahusiano na Mungu kwanza, umwabudu. Yaani ufanye kila anachotaka Mungu. Yaani ibada ndio chakula cha Mungu. Umenielewa? Ukimlisha Mungu anakulisha. Watu wengi wanataka kulishwa na Mungu kabla hawajamlisha. Hawajui kwamba yeye ni mkuu kuliko wao. Na wengine wao wanamdanganya, wanamwambia Mungu kinibariki tu mimi, nitatoa sadaka. Ngoja nikwambie, Mungu haangalii kiasi. Ungekuwa ni mwaminifu, ungekuwa mwaminifu kwenye hicho hicho kidogo. Ndio maana maandiko yanasema aliye mwaminifu katika kidogo, huyo ndo anaweza kuwa mwaminifu kwenye kikubwa. Ukikosa uaminifu kwenye kidogo, ukataka kuwa na kikubwa, Mungu anasubiri uwe mwaminifu kwenye kidogo ili akukuze uende kwenye kikubwa. Tatizo tunataka vitu ambavyo hatuvijui na tumegoma kusoma neno la Mungu. Na hapa naomba nikwambie kitu kingine cha tatu. Mkristo yoyote ambaye anasoma Biblia, neno la Mungu na kulitafakari, ana asilimia kubwa sana za kushindana na adui na vishawishi na masumbuko ya duniani. Lakini Mkristo yoyote ambaye hasomi Biblia kabisa, yani anasali tu, mara sala sijui ya nani, sala ya nani, sala ya nani, Biblia husomi. Nataka nikuhakikishie, kwa rehema za Mungu unaweza ukapokea unachoomba, lakini nguvu za kukitunza hautakuwa nayo, kwa sababu inahitaji imani kutunza kitu ulichokipokea. Unaweza kabisa ukaomba ukapokea, lakini kwa sababu una neno la Mungu ndani mwako, adui atakuja kukupiga. Yesu kwenye ile Mathayo 4 alitumia silaha inaitwa neno la Mungu. Kama huna hiyo silaha, shetani akija kwako atakudanganya, atachukua kila kitu. Kwa hiyo utakuwa unaomba leo, naomba mme, wanakuja wanachukua. Naomba mke, wanakuja wanachukua. Unadhani wanachukua mwilini? Wanachukua rohoni, my friend, huna neno. Ukikaa kuomba, huwezi kuomba maneno kuhusu ndoa yako mpaka uchukue mtu mwingine sala fulani aliandika. Umenielewa? Hili ndo tatizo la watu wengi. Na kuna wengine wakiambiwa hivyo wananuna. Hii ni kwa ajili ya faida yako, kwa sababu siku ambayo kuna changamoto unakutana nayo ndio utajua kwamba kumbe natakiwa nijue kuomba. Tukikupa prayer point 1 2, unawaza naombaje sasa? Jifunze. Unaomba hayo maneno, unarudia unarudia. Roho Mtakatifu lipewa wa nini mtoto wa Mungu? Ndo kazi yake hiyo. Warumi 8:26. Yeye anatusaidia madhaifu yetu. Sasa kama kila madhaifu ulionayo umeyashikilia, umeyabeba, yamekuwa ya kwako, Roho Mtakatifu anakusaidia nini wakati madhaifu yote hutaki kuyasolve? Mimi siwezaki kuomba hivyo, labda angetuandikia tu maombi yote, yani kama sala hivi. Yale hayana nguvu kuliko nikikwambia wewe uombe kwa prayer point. Yaani Roho Mtakatifu akusaidie sasa kwenye prayer point ile ile, akutafutie vitu vianze kuongezeka, maneno ya kusema. Huwezi ukaomba kwa maneno yako kama huna neno la Mungu. Usome Biblia, impossible. Ukitaka kujua kwamba huna neno la Mungu, ukipewa prayer point kwamba hebu omba hivi, kila nguvu omba, labda nikakwambia ombea ndoa yako, hivyo tu. Kama utakosa maneno ya kuombea, upo kwenye hatari kwenye hii dunia. Upo kwenye hatari. Maana yake hausomi Biblia. Roho Mtakatifu kwa maana nyingine amezima ndani yako, umemzimisha. Utajuaje Roho Mtakatifu amezima? Huwezi kuomba kwa maneno yako. Yaani unaomba dakika mbili yanaisha kabisa. Ukiona hivyo maana yake sio ukate tamaa. Anza kusoma neno la Mungu ili Roho Mtakatifu ndani mwako aanze kuinuka tena. Tafakari, sikiliza mafundisho kama haya. Alafu kuwa mpole tu, kwa sababu mengine yatakupiga. Mafundisho mengine kikweli yatakupiga nyundo, yatakuhusu kabisa wewe, yani wewe. Na ndo watu wanabadilikaga hapo. Usipo mtu kama neno alijamgusa kwenye moyo hawezi kubadilika. Sasa wewe badala ya kubadilika unachukua hatua ya kuzila. Una left. Okay, so neno la Mungu. Kuna watu jamani, mnasali, mnajitahidi sana kusali, ila huwa hamsomi Biblia. Ndio hapo ushuhuda wa ndugu mmoja. Kuna vitu vimemtokea. Vilimtokeaje? Ni mtu mtakatifu. Hey, alikuwa anajitahidi, japokuwa kweli ni ngumu sana kushinda dhambi ukiwa usomi neno la Mungu, lakini ndani mwake ile nia yake ilikuwa ni safi ya kwamba mimi bwana sitaki kufanyaje, Tenda dhambi. Sasa walivyo wachawi si wanakuangalia, wanajua. Kwa sababu imani, huwezi kuwa na imani ndio ulinzi wako. Huwezi kuwa na imani bila neno la Mungu, rafiki yangu. Walivyojua huyu kumbe udhaifu wake ni huu, wakaanza kucheza na mawazo yake. Yaani kwa hiyo wanaharibu mawazo yako kwa sababu wana mlango wa kuingia. Kwa sababu huyu anasali lakini bado kuna vitu amevishikilia vya duniani. You see? Yaani ana utakatifu fulani ambao watu wote watasema ni mtakatifu, lakini Mungu akimwangalia anasema, "Hey, mwanangu." You see, so ni mtakatifu wa nje. Adui alimkamata wapi? Alimkamata kwa sababu hakuwa na neno. Fanya deliverance. Huyo ana sisi Mkristo asiye na neno la Mungu hawezi kutusumbua. Mapepo yanasema na Biblia imesema. Mtoto wa Mungu, kutokuwa na neno la Mungu ndani mwako ni kupungukiwa na huyo Mungu. Yaani ngoja nikwambie, Mungu ni mwenye nguvu sana, lakini neno la Mungu ndani yako litaamua kiasi cha Mungu. Ndio maana watu na Yesu, mimi siwezi kulogwa. Wakija kukuloga wanakutandika. Una neno, wanakupiga vizuri sana. Unadhani kusema sitalogwa ndo wakati una neno ndani mwako, unadhani ndo hawatakuloga? Wanakuloga. Unielewa mtoto wa Mungu? Soma Biblia kuliko unavyofikiria. Kitu kingine, chochote unachokifanya ambacho msingi wake sio upendo, hakijatoka kwa Mungu na hakina thawabu. Ukifanya mambo ili uonekane, ukisaidia watu ili uonekane, kasome Mathayo 6 yote. Nataka nikwambie, hauwezi ukapokea chochote. Kuna watu wanaenda kusaidia mahali, lakini ni mfano hao wasanii mara nyingi sana wanataka credit au kutrend au kufanya nini. Na kuna mmoja hivi niliwahi zamani huko alimsaidiaga mtu hapo akamwambia tushuti hii video useme kwamba nimekupa hii gari. Lengo nini? Yaani kwa sababu anajua wanaosikiliza wengi wao hawako rohoni. Kwa hiyo maneno tu atakayoyasikia wanajua ndo yako hivyo. Hiyo ni hatari sana. Kitu kingine, unachokiona nje si kile kilicho ndani. Usije ukakaa ukawa unafanya maamuzi yako kwa kuangalia nje. Ndio maana kuna mtu ulikutana naye alikuwa mpole sana usoni, ulivyoongea naye kwenye mahusiano alikupiga matukio hujawahi kuona. Lakini nataka nikwambie, huyo mtu kama ungekuwa rohoni ungejua moyo wake. Yaani ungeona moyo sio sura. Wewe uliangalia sura ukasahau moyo. Mungu anaangalia moyo sio sura. Some nadhani Samueli wa kwanza 16:7. Haleluya. Hiki kitu kikusaidie mpendwa, kwa sababu kikielewa kitakusaidia kwenda mahali. Okay? So ili sasa uwe mtu wa kuona vitu vya rohoni na sio mwilini, inatakiwa iweje? Mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Yoyote ambaye ana mahusiano na Roho Mtakatifu hawezi kuyajua mambo. Yaani ni hivi, utakutana na mtu wala huwezi kusense. Unajua ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu na uwe mvumilivu, sifikiri inatokea siku mbili. Kila siku kusoma neno, kusali, kufunga, kufanya kila siku. Baadaye zile milango ya fahamu ya roho yako inaanza kufunguka taratibu taratibu. Baadaye unakutana tu na mtu hivi tapu, unajua na uchungu. So kama ukikutana na mwanaume au mwanamke ambaye anasema anataka kukuoa, ukimsogelea tu hivi akianza kuongea yale maneno yake mazuri, yani maneno anayosema ni mazuri, lakini unavyoyapokea unajua bwana yanakuja na signal ya ajabu. Umenielewa mpaka hapo? Unajua huyu hapana, huyu ni muuni. Wengi wameangukia kwa wahuni kwa sababu wanawake udhaifu wao ni hisia, wanaendeshwa na hisia. So akikutana na mtu ambaye anajua kucheza na hisia, ameshamkamata. Atatafuta maneno ambayo ukiyasikia anajua kabisa huyu hatoboi. No, si unasikia vijana wanasema mimi huwa watoboi mzee, mimi nina nini wanaita na voko kali, wanakuambia voko kali. Na kweli hizo voko kali zinakupitia kama uko rohoni. Roho Mtakatifu, kuna watu jamani, yani Roho Mtakatifu kwanza ukitaja Roho Mtakatifu hajui chochote kuhusu yeye. Okay, ni hatua za mwanzo, lakini nataka nikwambie moja ya kitu ambacho nataka uwekeze muda mwingi kimahusiano ni Roho Mtakatifu. Unaona watu wanaofunguliwa wanashuhudia sijui uvimbe, sijui hiki hiki hiki, mara wamemsikia Mungu anasema hivi.
Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Hakuna namna utamsikia ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Sasa unataka kuisikia sauti ya Mungu afu Roho Mtakatifu na mahusiano naye ni ngumu. Hata mimi sasa hivi natafuta hayo mahusiano, ushirika. Lazima kila siku ni siku mpya, hatumzoei. Na kila siku nakuwa, siwezi kubaki hapo hapo. Pointi nyingine, kuna watu mmejoin humu kwenye group. Nataka niwashauri kitu kimoja. Ukiwa kwenye group lazima ufahamu ni madhabahu, na lazima kila siku ujitahidi kukua. Yaani usikae tu, yaani wewe huna kiu ya kukua kiroho, yaani upo tu unaendaga kanisani unarudi, unaenda kanisani unarudi, huna maono yoyote ya kiroho, huna mipango yoyote ya kiroho. Lakini Januari nitanunua gari, nitanunua nyumba. Yaani una mipango kwenye maisha yako ya mwili, lakini kwenye maisha yako ya rohoni huna mpango wowote. Wakati unapanga kwenye mambo yako ya mwilini, nataka nikukumbushe, rohoni ni muhimu kuliko mwilini. Na mambo yote yanaanzia rohoni. Yakiferi rohoni, hayo ya mwilini uliyoyaandika yatakusaidia. Maana yake ni nini? Rohoni cha kwanza ni mahusiano na huyo Mungu. Na Mungu husema na roho zetu, huwa hasemi na miili wala nafsi. Sasa we uko busy tu, nitanunua mwezi hii nianzishe biashara, nianzishe kampuni. Mahusiano na Yesu huna. Hata kama utapata bahati hivyo vitu uwe navyo, wakiamka. Kulikuwa na jamaa mmoja, yeye baada ya kuwa ametajirika sana, akaona okay, sasa kwa sababu nime accumulate fedha nyingi nini na mali, ngoja sasa hivi nivunje mahali fulani niweke vitu vyangu vyote. Sasa hivi kazi yangu ni kula, kuamka, kula, kuamka. Alafu Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu anakutafuta roho yako. Hii ni sawa tu na mtu ambaye yuko very busy na mipango ya mwilini, rohoni sifuri, kimahusiano na Mungu hana. Maandiko yanasema nini? Uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Kwa maana nyingine, uzima wa mtu hautegemei mipango ya mwili peke yake. Kwa hiyo wakati mwaka unaelekea kuisha, my friend, anza kujiassess kwenye ulikuwa na malengo gani ya kiroho. Kama ulikuwa huna, mwaka huu mwishoni, sasa hivi anza kupanga mipango ya kiroho. Ukiona una mipango yote ya kiroho, kwa mfano nataka niwe na mahusiano, nataka ninene kwa lugha, nataka nisikie sauti ya Mungu, nataka nianze kuona maono, naomba Mungu labda nianze kuombea watu na kupona, mipango kama hiyo. Sasa hiyo mipango huna, my friend, unaenda wapi? Unaenda wapi? Where are you going? Hey, unaenda wapi kwenye hii dunia my friend, usipokuwa na mipango ya kiroho? Hii dunia iko hivi, Yohana 15:5, maandiko yanasema wazi, mimi ni mzabibu, huyo ni Yesu, ninyi ni matawi, mkikaa ndani yangu mtazaa sana, lakini hamuwezi neno lolote pasipo mimi. Kwa maana nyingine, hiyo mipango unayoipanga ya mwili haitafanikiwa ikiwa haukai ndani ya Kristo, ikiwa lengo lako namba moja sio kuwa na ushirika na Yesu. Unataka kujenga nyumba? My friend, utajenga, lakini adui atakwambia kakope. Alafu baada ya miaka miwili, huyo huyo shetani atahakikisha anakukaba kwenye uchumi na hiyo nyumba, kila kitu kinarudi. Why? Umemsahau Yesu kwenye equation. Ameshakwambia huwezi neno lolote. Wewe umeenda kukopa. Unalazimisha uende nje ya mfumo. Na wengi walio kwenye madeni ni hicho kitu. No way out wewe, huwezi kuwa na Yesu ndugu yangu, Yesu serious. Achana na Yesu huyu wa kumkalili. Kwanza ngoja nikwambie, hakuna mtu anayemjua Yesu kama hajajazwa Roho Mtakatifu. Utatudanganya tu. Ungekuwa unamjua Yesu, ungekuwa na, yani Yesu kumjua Yaani maisha unayoishi tu yangekuwa yanamdhihirisha. Yaani wewe mwenyewe huna doubt. Why? Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayemjua Yesu. Unasema unamjua Yesu wakati Roho Mtakatifu huna uhakika hata kama umejazwa naye. No. Unahitaji kuanza kujifunza sasa. Kaa darasani, kwa sababu kujazwa Roho Mtakatifu inaanza na neno la Mungu. Kaa darasani, anza mipango. Nataka, kwa sababu kwa mfano wewe upo kwenye grupu, hujawahi kusikiliza hata audio moja. Hata audio moja. Unafanya nini? Umejua ni kufanya nini? Yaani sababu ni ipi sasa? Uliingia kutuma matangazo? Humu hamna matangazo. Aha, unataka mchumba. Sasa mchumba yupi yule atakayekubali wakati kwenye grupu hujawahi kusema hata amina? Anakuaminije? Labda mkutane wahuni wawili, lakini kama huyo mwenzio anajielewa, hawezi kufanya kosa kama hilo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. No, be active. Anza, tengeneza kiu ya kujifunza. Usikae tu. Usikae tu. Kiu ya kujifunza. Anza kutamani kujifunza zaidi. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokisema. Huwezi kuwa chochote. Wewe ni kama tawi na Yesu ni kama mzabibu. Ukikatwa lile tawi, my friend, sawa litakuwa la kijani siku mbili tatu, lakini kunyauka ni constant. Na ngoja nikwambie, hata ukienda kulichimbia haliwezi likazaa. Yaani huo mzabibu huwezi kuona zabibu leo. Umenielewa mpaka hapo? Haliwezi kujisimamia, my friend. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Litaishia kunyauka na kuoza na linakuwa kuni, baadaye wanatupa wanapikia. Sijui kama kuna mtu amenielewa hapa. So nimekupa hizi jumbe zote why? Kwa sababu nataka ujifunze mambo mengi sana. Yatafakari ya mambo alafu utaona yanakusaidia kwenda viwango vingine.